Na Matukio Bi Eshe Mhidin, naomba usimame pia tukutambue. Lakini pia naomba nimtambulishe mkurugenzi wa idara ya huduma za televisheni Bi Happiness Ngasala, tafadhali tunaomba tukutambue. Naomba nimtambue pia mratibu wa kanda TBC Anna Mwasioke, asante sana. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa mkuu wa kitengo cha maktaba TBC Haruni Sango, asante. Asante sana, ni management ya shirika la utangazaji Tanzania TBC. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa mkuu wa Bongo FM Anastasia Wilherick, popote pale ulipo. Kazi kubwa inafanyika, lakini kufanyika huku bila Anastasia Wilherick na wana Bongo FM popote pale ulipo, nyanyuka ewe fundi, ewe DJ, simama juu, simama juu kabisa, vijana wote wa Bongo FM tuwaone, tuwatambue. Shughuli hii ni ya kwenu, kwa hiyo tuchangamke. Naomba nitambue pia uwepo wa TBC Taifa popote pale mlipo, nanyi pia mko pamoja nasi TBC 1, TBC 2 popote pale mlipo. Waandishi wa habari naomba pia tuwatambue popote pale mlipo, hata kwa umoja wenu. Rashid Kejo pamoja na wenzako, naomba tuwatambue waandishi wa habari, hatuko nyuma ya muda. Asanteni, asanteni sana wakina mama wote popote pale mlipo, tunashukuru sana uwepo wenu, lakini tunawashukuru sana wale ambao wamefanikisha tukio hili muhimu, kongamano hili la Pika Kijanja, azimio la Kizimkazi katika eneo hili la Ubungo. Muda si rafiki, lakini tuwatambue Mwiba Holding Company Limited, Azania Bank, TFS, hawa ni wakala wa huduma za misitu Tanzania, lakini pia REA, wakala wa nishati vijijini, NMB, lakini TASAC, shirika la wakala wa meli Tanzania, na TADB, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Asanteni sana. Tutumie nishati safi ya kupikia, lakini tukumbuke ya kwamba tutaboresha familia zetu, tutayatunza mazingira yetu.
Kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni kongamano la matumizi ya nishati safi kwa maana ya Pika Kijanja ambalo linasimamiwa na Bongo FM.
Wewe mama pale nyumbani unapotumia mtungi wa gesi ukiisha, hakikisha unajaza mtungi wa gesi na utapata elimu tosha kwa mijadala itakayokuwepo hapa kwa siku hii ya leo katika kongamano letu.
Na sasa ni meneja wa station ya Bongo FM Stella Setumbi ambaye anayezungumza kwa wakati huu, wakati tunamsubiri mgeni rasmi ajiongee kwa wakati huu.
Naomba niwatambue wale wote ambao watakuwa katika mijadala ambayo itaendeshwa hapa na vijana kutoka Bongo FM.
Lakini kusii sana msikilizaji wa Bongo FM, katika kongamano hili la Pika Kijanja tunawasihi watu waendelee kutumia matumizi ya nishati safi, watambue matumizi ya nishati safi kwa ukubwa, ukizingatia kwamba dhima ya rais mpaka kufikia 2030 ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza matumizi ya nishati ambayo sio salama.
Naomba tusimame tuwatambue. Hapo baadaye pia tutawatambua zaidi ndugu zetu ambao mmekaa safu ya mbele hapa. Naomba msimamo wote kwa pamoja tuwatambue tu kwa kusimama kwenu. Asante sana panelists wetu, asante sana, tutawatambua vizuri hapo baadaye kila muda unapokuwa unasonga mbele.
Kwa sasa hivi tuendelee kumsikiliza meneja wa kituo cha Bongo FM Stella Setumbi kwa kile ambacho kinaendelea kutoka hapa Ubungo Plaza.
Lakini awali ya yote, kabla mambo hayajanoga zaidi, naomba sasa Mariam Migomba, Hamza Mboa na wengine wote tuhakikishe basi tunakwenda na muda kama ambavyo umepangwa. Salamu kutoka kwa kaimu mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania Bi Dafrosa Kimbori, tunaomba ufike hapa uamkue jamaa, kwa sababu uwepo wako wewe ndipo salamu ambazo zinakuja zile za mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania Daktari Ayubu Rioba Chacha utazileta hapa. Karibu sana, karibu karibu karibu, ujongee katika kinasa sauti hiki. Asanteni sana kina mama oye!
Asante Bi Stella Setumbi. Sasa tunamleta mbele si mwingine kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania, tunasema TBC, Bi Dafroza Kimboli. Karibu sana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kina mama oye!
Oye!
Nishati safi. Asanteni sana. Sisi hapa TBC tunasema Bongo FM imetufungulia dunia mpya. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana katika kongamano hili. Mkurugenzi wa huduma za redio, management ya TBC, wadhamini wa kongamano hili, wadau wa nishati safi ya kupikia, watumishi wa Bongo FM, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naomba nichukue fursa hii kwa kifupi sana kuwakaribisha katika kongamano hili ambalo ni matokeo ya maono ya mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba Chacha ya kuwekeza kwa vijana, kuwakabidhi idhaa ya Bongo FM, na leo hii tunashuhudia kongamano hili, na ndio maana tuko hapa kwa sababu ni ubunifu wa vijana wetu wa Bongo FM. Na tunaona wanaendeleza ndoto hii kwa kuhakikisha kwamba wanaleta mabadiliko katika jamii ya Kitanzania. Bongo FM ni mojawapo kati ya redio zinazomilikiwa na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, na tangu ilipozinduliwa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2024 imekuwa ikichukua miongoni mwa vipengele vyake vikubwa, vipaumbele vyao vikubwa inayotekeleza ni pamoja na kampeni hii ya Pika Kijanja inayofanya kazi ya kuelimisha na kuhamasisha Watanzania juu ya matumizi ya nishati safi kwa ajili ya kupikia. Hivyo basi kupitia kampeni hiyo leo tuko hapa kuendeleza hamasa hiyo na elimu hiyo ili sote kwa pamoja tuelimike na tudumishe matumizi ya nishati safi. Ni matarajio yangu sisi sote tumejiandaa kusikiliza na kuchangia mada mbalimbali zitakazowasilishwa hapa ambazo kwa ujumla wake zitakuwa zinachambua na kuelezea elimu juu ya haya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na kwa haya machache nitamke kuwa kongamano hili la kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupika kijanja limefunguliwa rasmi. Asanteni.
Asante. Asante, asante sana. Asante sana studio. Asante sana studio. Asante kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania kwa maneno mazuri machache ya kupendeza. Sijaona makofi tafadhali. Kina mama na kina baba. Asante sana. Makofi kwao. Asante sana Hamza. Wanasema ule wasaa sasa wa shughuli yetu ndivyo ambavyo umeanza. Naomba sasa nichukue nafasi hii kusema karibuni meza kuu, karibuni management ya shirika la utangazaji Tanzania TBC, Bongo FM, lakini pia karibuni wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana.
Na tunatambua pia uwepo wa jukwaa la wahariri hapa Tanzania. Tunatambua pia uwepo wa mtandao wa TNGP. Tunatambua uwepo wa DAWASA, EWURA, Wizara ya Nishati pamoja na PURA na ndugu waalikwa wote ambao tumekutana hapa siku ya leo.
Haya, huyo ni Bidakosa Kimbori ambaye ni kaimu mkurugenzi wa huduma za redio ambaye amejaribu kuelezea historia ya Azimio la Kizimkazi lilikozaliwa tangu mwaka 2022 na kufungua rasmi kongamano hili ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Basi kwa sasa tuanze rasmi shughuli yetu na tutamkaribisha Stanislaus Lambert kwa ajili ya kutuongozea panel yetu kwa siku ya leo.
Na kwa sasa kinachoendelea, Stanislaus Lambert
Stanislaus, basi naomba sogelea uongoze panel.
Asante.
anapanda kwenye stage ili kwenda kuanza shughuli yetu.
Wakati anajongea, kuna vitu lazima tukae tuulizane Hamza.
Karibu sana Bongo FM.
Ndio.
Tunawezaje kufikia malengo ya 80% ya Watanzania wanaotumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2034?
Okay. Nadhani cha msingi zaidi ni kuondokana na ule ama ile tabia ambayo tumeizoea. Kikubwa zaidi ni mazoea. Kwa hiyo tukiachana na mazoea, pasi na shaka kila kitu kinaweza kwenda sawa zaidi, kwa maana nishati safi ya kupikia ni rahisi, tunasema ni salama na inaokoa muda. Kwa hiyo ukiyatambua hayo, hiyo asilimia ni rahisi sana kufikia
Kama ulivyosema ni rahisi, lakini urahisi wetu tusiishi kwa kukariri na tusiishi kwa mazoea.
kabisa.
Tunapaswa leo hii tutakapoondoka hapa, akina mama lishe na kina baba lishe, Basi mkawe mabalozi wazuri wa kwenda kutoa elimu hii. Stanislaus Lambert, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Tupo vizuri? Tutaomba sana masikio na macho yenu kwenye mjadala, na baadaye kidogo wakati utakaporuhusu, kama utakuwa nawe na unalo la kuchangia itakuwa vizuri sana. Sasa tutaomba tukimbizane sana na muda kwa sababu tupo nje ya muda, lakini tuwataarifu kwamba matangazo haya pia yanaruka kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Naambiwa pia TBC wanarusha tukio hili, kwa hivyo tufahamu pia tunaonekana kwenye television au vipi eh? Kwa kuanza kwa haraka sana, naomba nimuite Irene Faustin ambaye atakuwa ndiye mwongozaji pia wa mjadala huu, tutashirikiana. Irene Faustin ni mtangazaji lakini pia ni mwanahabari, naye ni mdau wa nishati safi. Tafadhali sana Irene Faustin, karibu. Sawa. Irene Faustin wakati anakuja, naomba